Kwa majina naitwa Emmanuel Nzunda, mwenyeji wa Mbeya Mbozi. Na washauri wenzangu ambao wanatafsiri huu mchezo tofauti tofauti wajitahidi kutafuta huu mchezo. Unajenga afya, pia unaunganisha undugu, pia na urafiki pia, kwa sababu mimi nimekuta kwamba niko mbali, niko Mbeya, lakini nimefika hapa Dar es Salaam kupitia mikono ya watu wengine. Nilichojifunza ni kwamba kuishi vizuri na watu, kwa sababu nimekuja kujigundua kwamba hata kama mwanadamu unaweza kuishi peke yako, wewe basi utakuwa ni mnyama. Nimejifunza vitu vingi, nimejikuta kwamba naweza nikapata ajira kupitia hii michezo. Unapoishi vizuri na watu, kuna fursa nyingi nyingi zinajitokeza. Kwa kweli mimi nashukuru katika hilo. Mji huu mwenyeji wangu mimi ni Saidi Mfaume ambaye ni master wangu. Saidi Mfaume sio kwamba labda ni ndugu yangu. Yaani sio ndugu wala hatuna chembe chembe yoyote ya undugu, lakini kupitia hii michezo mimi ameweza kuwa ni ndugu yangu na mpaka leo hii tamthamini kama kaka yangu, na ni mtu ambaye anaonekana ni msaada mkubwa. Naishi kwake. Pia najikuta kwamba anaishi huru kwa sababu pia nafanya kile ambacho kina moyo unapenda. Yaani najikuta kwamba nafanya kitu ambacho mimi mwenyewe nafurahia katika nafsi yangu, ambaye ndo wengi wamezoea kumuita Master Mfaume. Huyo ni zaidi ya ndugu yangu, yani ni zaidi ya sijui niseme ni zaidi ya nini, kwa sababu kwa kila jambo namtegemea yeye na ameweza kuniwezesha mpaka saizi naongea hivi kifua mbele. Mimi nilikuwa siamini kwamba nitaweza kufika hapa na nikalelewa katika maadili yaliyokuwa ya nani kama ya kidini. Kwanza hii sehemu hakuna vurugu, ni sehemu ambayo imetulia. Kwa mchezo ni mzuri sana. Kwanza mchezo ni ajira, mchezo ni afya, mchezo unaunganisha undugu. Mimi kwa kweli nimefurahika kwa sababu pia mimi mwenyewe nimejikuta yani kwamba napata fursa mbalimbali kwa kupitia huu mchezo.